Muungwana, kama namna ambavyo mtu akianza kufanikiwa watu huwa wanaanza kuona, huwa wanaanza kujua. Yaani haijalishi mtu atakuwa ni msiri kiasi gani, lakini watu watajua tu, sawa sawa. Na ndipo pale maneno yanapoanza kwamba Freemason au bwana fulani siku hizi mambo yake sio mabaya. Maneno mengi yanayofanania na hayo. Lakini pia bwana, mbali na huko kwenye mafanikio, pia mtu unapokuwa masikini watu huwa wanaona, watu huwa wanajua. Sawa sawa. Sasa watu wengi huwa wanachelewa sana kukubali kwamba wao ni masikini. Na ikumbukwe kwamba tatizo lolote au jambo lolote lile baya, usipolikubali mapema ndo linazidi kuwa baya zaidi. Yaani usipokubaliana nalo mapema ndo linakuwa baya zaidi. Lakini leo hatupo kulijadili hilo. Kitu ambacho nataka nikwambie, kama ambavyo kufanikiwa ni mchakato, vivyo hivyo pia kuwa masikini ni mchakato. Sawa sawa. Na umasikini si tu kukosa fedha. Kiashiria kikuu cha umasikini ni pamoja na kukosa uhakika wa kifedha. Lakini moja ya kiashiria kibaya ambacho kama unacho unapaswa kukiacha ili uweze kufika mbali ni chuki. Muungwana, kama kila mtu ambaye amekupita pahala au kama kila mtu ambaye anakupita kwako huoni jema, kwenye kila kitu unatafuta kasoro, unakosoa ukidhani kwamba labda ndio unachana ukweli au unafanya nini. Hapana, hicho ni kiashiria kwamba ndani yako umaskini unakumiliki kwa kiasi kikubwa. Muungwana, badili mtazamo. Maisha ni mepesi sana na mafanikio yanawezekana kwa wale ambao wanaona vitu.